Majority andũ aitũ tũrĩega tũrĩega rĩngĩ. Na watu wa Nyandarua nyinyi nimeona nyinyi ni fireworks. Eh? Nimeona sikuwa nimefika mlima yenyewe, hii inakaa hata ndio mlima yenyewe. Lakini nataka kuambia Nyamita kitu moja. Mimi naitwa Pato na mimi ndio vice chairman wa health pale bungeni. Nataka kuambia Nyamita kitu moja. Nyinyi Wajaluo mlikuwa mna train watu wengi, lakini Nyandarua akitrain engineer moja anakuwa senior kama Kiarao. Nyinyi mna train wengi kidogo kidogo. Mna train mawakili wengi, sisi tuna train moja anakuwa kama Kindiki anaenda ICC. Nyinyi mna train wengi. Hivyo ndio kulikuwa kunaenda. Sisi ati mlikuwa mnatushida. Sasa hizi ukienda graduation ni Nyawira, Gachagua, nini nini, majina yetu sasa ndio iko huko. Kwenya. Watu wetu nataka kuambia mambo mbili peke yake. Ya kwanza, mimi kama kuna kitu nachukia ni uongo. Nimeona wachungaji pale, na mimi ni mtu ameokoka wachungaji. Na I hate any leader who lies to the people. Niliona hii nchi majority ikitaka kuchomeka kwa sababu ya uongo. Tulikaa State House, tukaangalia finance bill, na kitu mbaya sana, the person who chaired that meeting was our former deputy. Yeye ndiye alichair mkutano, si William Ruto. Anasema mtoe hii, mweke hii, mtoe hii, mweke hii, na akatupigisha ile kura yake alikuwa anapiga. Akasema wabunge tumekubaliana mswada ni mzuri, tukasema yes. Kumalizana na sisi hivyo, akaenda nje akasema hiyo kitu hata sikuambiwa. He used to be my friend until hiyo siku nikaona he doesn't qualify to be a leader. Because if you are a leader, you should not lie to your people. Ichung'wah ametaja mambo nyingi sana, sijui akakosania pesa ya ofisi, sijui akakosania nini. Mi I hope tunaambiwa kuna siku alikosania barabara ya Nyandarua, akasema kama hii haitafanywa kitaumana. But we wasted 2 years tukizunguka na kupigana, kuzunguka. Ebu imagine kama tungeenda na hii speed hiyo miaka yote tatu, si tungekuwa mbele sana? Lakini wacha niwaambie, unajua Nyamita anatudanganya kwamba wao wamekuwa opposition. Ichung'wah, mi nimekaa chini nikastudy siasa ya Kenya. Kama kuna watu hawajakuwa opposition ni hao watu wa baba. Ukweli uongo? Kwa sababu Raila is a very bright politician. Anajuanga you can only be in opposition during campaigns. Kampeni ikiisha hivyo anarudi kwa serikali. Wakati wa Moi alipigana akaingia kwa serikali. Wakati wa Kibaki wakapigana nusu mkate. Ukweli uongo? Wakakuja wakati ya Uhuru akapigana akaingia ndani. Wakakuja wakati ya Ruto akapigana. Hakuna wakati ya watu wamekuwa opposition because they are blind people. Wanajuanga opposition ni wakati wa siasa. Siasa ikiisha unarudi wapi? Lakini sasa yetu mlima inakaa ni opposite. Sijui ni ujinga gani tunapewa. Wakati wa siasa tunakuwa kwa serikali. Serikali ikianza kazi tunaenda na tunakutana na baba kwa mlango akiingia, na sisi tunafanya nini? Hebu imagine hiyo ni uongozi aina gani? Ati baba akiingia State House na sisi tunapaki mifuko yetu tunaenda kiwanja, tunaanza kusema Ruto must go, Ruto must go. Tutasema Ruto must go mpaka lini? Tunaelewana watu wetu? Mnasema hamuna university. Sisi Tharaka Nithi na sisi tuko kidogo kuliko nyinyi kidogo. Sisi tuko na university tatu. Every constituency has a university. Every constituency, mimi niko na Chuka University, Murugara ako na Tharaka University, Kareke ako na Chogoria Campus. Every constituency has a university. Na nyinyi saa hizi ndio mnaongea maneno ya university moja. Na mtu anakuja hapo akiwa juu ya gari anawaambia Ruto must go, Ruto must go, mnapiga makofi, mnapiga makofi. My friend, dunia ingine ikisonga mtakuwa hapo mkisema kuna matope. Mimi huwezi nitoa kwa serikali hata na tractor. Yaani hata univute na tractor. Na niwaambie mlima, sijui kwa nini tumeanza kuchanganyikiwa kidogo. Yaani mtu atatoka aje mimi nitoke Tharaka Nithi nikuje kwa Kwenya nisimame juu ya gari niwaambie huu Kwenya ni mbaya na mupige makofi na ndio kiongozi wenyu. Tunaelewana?
Mtu atoke kwake akuje pale kwa Gachagua ambie Gachagua ni bule. Na nyinyi mupige makofi na ako juu ya gari, alafu jioni arudi kwake, mahali kuna lami, mahali kuna stima, mahali kuna maji, na nyinyi mlikuwa mnapiga makofi akiwa juu ya gari. Mnanielewa watu wetu? Sijui ama tunaenda vizuri. Kwanza nilikuwa naona hii Nyandarua University hii itakuja wasichana sana kwa sababu pale kila kitu ni chips. Hii university itakuliwa chipo sana. Kwa sababu waru itakuwa ya kutosha. So mimi watu ya Nyandarua niko hapa kuwaomba kitu moja. Kama kupinga ni mzuri na kama kupinga huleta maendeleo, kwa nini Raila anaingianga kwa serikali? Mnanielewa? Kama kupinga huleta maendeleo, kwa nini Nyamita ako kwa serikali? Ni kwa sababu kupinga hakuna kitu inafanyanga nini? Inaletanga. So watu wetu tunakubaliana. Mimi leo sitaki kuongea siasa. Niko hapa tu kuwaambia na kuwasihi tafadhali. Wale watu wanalipa ushuru nyingi sana hii nchi ni sisi. Lakini hata ulipe ama utoke kwa serikali, utafanya nini? Utalipa. So tunataka tuwe tunalipa tukua jia gari tukipiga siasa. Ushuru yetu ikifanya mahali ingine. Ni mnajigua wega? Ni mnajigua andũ a Nyandarua? So lazima tukue watu ele. Ati mtu mmoja wakati alikuwa ndani akifuatana na ndege mbili akisema hawezi enda na moja, hii serikali ilikuwa mzuri sana. Ile siku umetoka hiyo wiki ingine serikali inakuwa mbaya. Na ndio maana Ichung'wa amewauliza, Ichung'wa akitoka leo tumfuate? Akitoka anatoka kivyake, lakini sisi tukae wapi? Tukae hapa ndani ndio maendeleo yetu ifanyike. Watu wa Nyandarua tunakubaliana tukae kwa serikali. Wangapi tunakubaliana tukae kwa hii serikali? Hii ya William Ruto. Tukae hapa kwa Ruto. Hapa ndani. Na mkaribisha Ichung'wa sana huko kwenyu. Unajua mimi nimejua siri ya kupata maendeleo. Saa zingine unatafuta rais, rais yako Amerika, sijui yako wapi, ako mbisi. Unatafuta Kindiki unaambiwa sijui amekimbia Laikipia, sijui amekimbia Nyandarua, sijui amekimbia wapi. Hapa ndio huwa tunajificha. So huyu mtu yetu na mbeleni alikuwa leader wa majority wa UDA. Lakini ikakuwa mzuri, ikakuwa sasa hakuna opposition tena, opposition ikaingia, sasa tunamuitanga leader wa majority wa wote. Hata yeye ndiye leader wa Nyamita sasa, akakuwa leader wa majority wa wo. Na hao viongozi wenyu hawa. Huyu Gachagua apigangi kelele nyingi. But I can tell you Gachagua is a leader par excellence. Na kelele afanyangi nini? Huyu Muchira tulikuja bunge naye na kwenye last term, tulikuwa kamati moja na kwenye afya. Hawa vijana ni vijana wanaweza enda mbali sana. Lakini mkizoea hii tabia, mnachagua leo, mnabadilisha, mnatoa, mnachagua. Kama huyu Gachagua, hii injini yake saa zingine namleteanga kisilani, lakini tukambadilisha tukamuita the good Gachagua. Tukamuita the good. Lakini Ichung'wa nataka kuomba tafadhali. Hata kama Tharaka Nithi tunasemanga tuko na shida. Last time mimi nilienda hata kwa Muchira. Muchira, unakumbuka nilikuja kwako siasa? Tukiwa na Moses Kuria. Nikaenda pale kwa Kiarao tukapiga mpira. Tukaenda pale kwa Engineer Dhoita tukakula lunch hapo. So nilizunguka sana hiyo hapo kwenyu. Shinda yenu ni kubwa kidogo. Shinda yenu ni kubwa kidogo. Shinda yenu ni kubwa kidogo. Na hii shinda inaweza maliziwa mahali moja kwa serikali ndani. Kama mnataka kumalizia juu ya gari, mtangoja miaka ingine 10. Lakini shinda inaweza ishia wapi? Hapa kwa serikali. Wangapi wananielewa hivyo? Shinda tumalizie wapi? Mungu awabariki sana.